Oh, William Samoei Ruto, sisi tumechoka na Kenya, na kama imekuwa ngumu, uza Kenya ugawie kila mtu pesa yake, sisi turudi South Sudan mahali tulitoka. Lakini shida ni moja, South Sudan mahali nafaa turudi, Wasudanisi wenye tuliwacha wangoje boma pia wametufuata Kenya. Sasa huku tukirudi tutapata kaa boma hakuna, kila mahali ni msitu, kila mahali wazungu wamejaa na bunduki, wanachimba gold, wanachimba mafuta. Mr. William Samoei Ruto, nataka nikuulize swali moja. Saa hii umeleta ofisi zingine zenye haziko. Umeleta office of the first, sijui first lady, office of first daughter, na hizo ofisi hata wakati Uhuru Kenyatta zilikuwaga na zilikuwa na maana. Office of First Lady wakati wa Kibaki tumeona mazao. Mama Lucy Kibaki iko hapa yenye hiyo ilileta. Wakati wa Uhuru Kenyatta tumeona mazao, tumekuja na Linda Mama, lakini we hii yako imekuja bure. Hii yako ni mama, imekuja na tax. Mama mwenye anafaa kutujengea kitu kama first lady, yeye ndiye ametuwekea kanisa kubwa na ameweka lipo pochi la biashara, hakuna kureverse sadaka. Huyu mama ndiye anatumaliza kabisa. Bibi ya Kibaki alitujengea Mama Lucy Kibaki Hospital. Saa hii nikiwa nasikia vibaya, naenda pale nafanyiwa massage free of charge. Wakati Uhuru Kenyatta first lady akakuja na Linda Mama, wanawake wanazaa bure. Kazi yako tu ni kufanya ile kazi ngumu, hiyo ingine unawachia mama na madaktari. Hii ya William Samoei Ruto ni pochi la biashara kwa kanisa. Hatutaki serikali ya watu wa mapasta, tunataka serikali ya walevi. Wakati Uhuru Kenyatta kulikuwa na bar State House na watu walikuwa wanafanya kazi. Saa hii kuna msuma State House, kazi hakuna State House. Kazi ni kupikia wabunge mchele ya haina chumvi. Imefanya ukina Babu Owino wamekonda. Kumbe Babu Owino amekonda juu ya mchele haina chumvi. My friend Mr. William Samoei Ruto, wewe umesema ati utakujia wenye walienda parliament, ati wewe mwenyewe wakujie washike. Sasa Ruto ameshika mtu hivi anapeleka ndani. My friend, kesho ni Saba Saba. Kesho tunataka kujua mwizi wa ngoma na mwenye ngoma. Kesho tunakuja kutoa kwa ofisi, ukuje utuchukue kama wewe ni raia kama sisi. Kesho ukuje utuchukue kama wewe ni raia kama sisi. Umejua Ruto akinishika akiwa raia, tukipigana hiyo inaishia kwa ground. Nimepigana na rafiki yangu. Shida ni akiwa president nitakuwa natoroka juu atanipiga risasi, lakini akiwa raia, mkono kwa mkono itembee. Akiniwacha kwa mchanga kama mguu yangu iko juu, asante, nitakuwa amewin war. Sisi hatuwezi ishi Kenya kama hii. Kenya yenye kazi yenye iko ati mtu anasoma mpaka no school ahead. Mjaluo anasoma mpaka no school ahead. Mjaluo kuna makaratasi zote. Karatasi inakaa kama briefcase. Ni mzito kwa nini yake, kwa mkono yake. Kila siku anaenda anaamka anaenda tao na fea mbao. Akirudi jioni na fea mbao. Akikosa kazi anaingia Kamkunji kupiga siasa. Kazi yenye tunaambiwa iko sahihi ni kazi ya mjengo. Mjaluo mgani aenda bebe mawe apeleke ghorofa 12? Hiyo kazi tumewachia Wabukusu. Mjaluo gani anabeba mawe? Kizungu inabeba mawe. Si tunataka kazi ya ofisi yenye mtu anakaa anazunguka hivi na kiti. Kazi ya kubeba mawe kupeleka juu. Hatuta anatuambia ati ame create job sijui ya milioni ngapi. Saa hiyo anatudanganya na kuna Mkalenjin anafanya mjengo. Mkalenjin mgani anafanya mjengo Kenya? Masai mgani anafanya mjengo? Masai atabeba mawe na leso. Hizi ni uongo mnatudanganya nayo. Hii mjengo umetengenezea Wajaluo. Umetengenezea Waluhya. Sisi hatutaki kufa raka. Sisi pia tutaenda hiyo mjengo. Tutakaa hapo Jacaranda. 2027 ifike, kuja utuombe kura utupate hapa. Utakuwa unasikia tu vitu zinapita juu ya mawe, juu ya gari. Vitu sijui kutaja jina zao, sijui ni nini. Lakini vitu zitakuwa zinapita juu ya gari. Sisi hatuwezi tishwa na mtu mwenye sisi ndio tumewekwa kiti. Na mimi nataka niseme kitu kingine. Kwa wale wenye wamekufa kwa maandamano ya Gen Z, kuweni na akili.
Endeni maandamano ya Raila Amolo Odinga. Maandamano ya Raila Amolo Odinga, hata ukikufa uko safe. Ukienda mbinguni, Mungu akuambia ati wewe uliuliwa na bunduki kwa maandamano, ufai kuingia mbinguni. Kaa tu hapo nje, umauma tu njaro. Ngoja Raila Amolo Odinga ile siku atakufa, mtaingia nyinyi wote. Kwa sababu huyo ndio God the Father. Amu ngoje Babu Owino. Babu Owino ndio God the Son. Akikufa, nyinyi wote mtaingia mbinguni. Lakini ukikaa hapo nje uone Oscar Sudi, jifiche.
Enda Siaka, enda Siaka.
Enda Siaka. Huyo mtu atakupeleka Jehanamu, mahali mzee Tupatupa alipelekwa kwa makreti za bia.
Alienda akapatana na wapoa.
Sisi tunataka mahali Raila Amolo Odinga yuko, na kesho baba ako Kamukunji. Hiyo timu ingine inajiita Gen Z, kesho wako Uhuru Park. Kesho tuko kwa Uhuru nini?
Uhuru Park.
Uhuru Park naenda kufanya nini? Kesho niko Kamukunji, mahali baba yuko. Umejua kuenda maandamano na baba ni kitu tamu kabisa. Unaenda maandamano unapigwa na tear gas. Ukiangalia nyuma unaona mzee anacheka. Unaona vitu ziko tu normal. Hata kama unaulewa, saa hii unaweza pata nguvu ya kurusha hata mawe inatuzana 50 kg ya simiti unarusha. Lakini mambo ya Gen Z ati leaderless,
Tribeless.
tribeless, ati ukipigwa risasi madaktari wako hapo ati ngodha ngodha. Ukiwauliza ajenda ni gani ya kuenda maandamano, ati ngodha. Nyinyi vijana wacheni kusumbua president wetu.
What are you saying?
President Ruto ni president wetu, president mzuri kabisa.
Kwani hujielewi kwenye huko?
Saa hii Raila Amolo Odinga ashaingiza kichwa kwa serikali. Nyinyi bado mnatoka nje ati ngodha ngodha, mnafuata Ruto. Wenye Kibaki alisema kama unaona majani chai haifanyi vizuri, ng'oa upande mapera na kazi iendelee. Wakikuyu wameshindanga wakituambia ati si maombi, si uchawi, ni maombi. Nyinyi pia tunawaambia raundi hii, ukiona maziwa bei imeshuka, uwa ng'ombe, panda maembe ama mapera. Kwa hiyo shamba yenye ulikuwa unalea ng'ombe. Nyinyi ndio disaster kwa hii Kenya. Nyinyi ndio mlipigia Ruto kura. Nyinyi ndio sasa mmetoka ati tribeless. Hamkujua tribeless wakati mlikuwa mnapiga kura. Mimi naambia nyinyi wa Kikuyu, nyinyi kitambo mlikuwa mnasema nyinyi ndio mnajua biashara Kenya. Ukienda Eastleigh ulikuwa unapata Kikuyu ako ndani ya duka, Mbukusu ako nje, anabeba mzigo akitoa. Sasa ukienda Eastleigh, Oria ako ndani, Kikuyu ako nje na mask, amesimama hivi, anauza mask ati 3 5 bob. After one month unamuona na Probox. Huyo mtu ni mwizi. Anaiba Oria.
Si ameuza maji.
Ukitaka kujua mwizi ni Kikuyu. Mkikuyu anatolewa nyumbani, anakuja hapa Nairobi. 2 weeks amebeba mwiko kwa ndoo, ana hawk mwiko. Mwiko moja mbao. The whole day anauza mwiko mbili. After 3 months akona Probox. Hiyo Probox imetoka wapi? Anaenda kuwa anauza shamba, anakuja Kayole, ananunua plot ya 50 by 100, anajenga nyumba za gorofa za mabati, gorofa 8 ya mabati. Wajaluo wanakuja wanaishi karibu na mto. Wajaluo nyinyi pia wacheni ujinga. Hii mambo yenu ya kuishi karibu na mto. Ukienda Soweto kwa mto Wajaluo, ukienda kwa Kibera kwa mto Wajaluo, ukienda Mathare kwa mto Wajaluo. Mwenye anataka kuishi kwa mto, rudi Kisumu, uishi karibu na Lake Victoria, ama ujenge nyumba juu ya Lake Victoria. Kazi ya Wajaluo imeniboa sana Nairobi. Kubeba file na kizungu mingi na hana hata 20 bob.